Wapige kwa mbali.
Ni watoto mapacha wawili wa umri wa mwaka mmoja na miezi miwili, wa kike na kiume. Wametelekezwa na mama yao huku baba yao naye akishindwa kuwalea na kuwapeleka kwa ndugu zake ambao nao wanaonekana kushindwa kuwalea kutokana na ugumu wa maisha walionayo. Wakiongea na Mutabuzi TV, wameeleza hao watoto walitelekezwa na mama yao baada ya kutoroka majira ya usiku wakiwa na umri wa miezi 8 tu na kufanya jitihada za kumtafuta bila mafanikio. Aidha, wanaeleza kufanya mawasiliano na wazazi upande wa mwanamke ambao pia nao hawakutoa ushirikiano na hata kuhitaji kutoa msaada wa kuwalea watoto hao.
Kwa jina naitwa Habiba Saidi Makinda.
Tueleze hali ikoje?
Yaani hali iliyokuwepo kwa kweli, nilikuwa naomba msaada kutokana na watoto hawa wanakosa maziwa, wanakosa lishe, yani kiujumla maradhi. Yaani nilikuwa naomba wananchi kwa msaada wenu mwasaidie watoto hawa.
Labda ilikuwaje alipowatelekeza? Ilikuwaje? Tueleze ilikuwaje?
Shemeji yangu alivyowaleta, siku aliwaleta aliniambia aliwaacha muda wa siku 4. Siku 4 kakaa nao yeye mwenyewe, ya tano ndo akaniletea mimi. Anasema yeye alivyoamka alikuta watoto tu wanalia wenyewe kitandani. Alimtelekezea usiku, wamelala, sijui aliondoka na usafiri, sijui na nini, yeye afahamu, maana alikuwa amelala. Usingizi waendesha pikipiki, wakirudi ule usiku mkubwa, wakirudi wamelala. Kwa hiyo mama akapata muda mpenyo mida hiyo hiyo na kutoroka, kumwachia watoto kitandani. Akabaki nao muda wa siku 4, akaenda kwa mjumbe. Kwa mjumbe wakaenda kwa bibi wa watoto. Bibi wa watoto hakutoa ushirikiano wote, wakaenda polisi. Polisi wakamwambia kalee watoto wako, au itakuwa mama yake na huyo mke wako lao moja. Hawezi huyo mama mkwe kukuachia wewe watoto. Polisi wakamwambia kalee watoto wako, hao ni wakatili, wangeweza kukunyongea kukuachia kitandani. Kwa hiyo shemeji yangu ndo akachukua jukumu kuniletea mimi. Na mimi hali yangu ndo hivyo. Sina uwezo wa kuwalisha hawa chakula kamilifu. Walikuwa bado wadogo, wanahitaji maziwa, lishe. Kwa ndo hilo tu.
Kwa jina naitwa Yasini Rajabu Mshamu. Mimi siku hiyo nilikuwa nimelala ndani, nilikuwa nimetoka hospitali operation, nimekaa kama wiki moja. Wiki ya pili mdogo wangu alikuja hapa kama mida saa 5. Alipofika hapa mimi nikaambiwa nje kuna mdogo wako amekuja na kuita. Kwa hiyo mimi nikatoka nje, kutoka nje nikamkuta na watoto. Nikamuuliza vipi, akaniambia nimeleta watoto. Nikamuuliza mama yao yuko wapi? Yeye alichonijibu kwamba mama yao ametoroka kaacha watoto, lakini sijui kwamba kaendea wapi. Nikamuuliza amefanya jitihada ya kumtafuta au kwenda kwenye vyombo vya serikali? Akaniambia nimeenda kwa mjumbe, lakini kwa mimi tulivyoenda kwa mjumbe tukatoka mimi na mjumbe mpaka kwa mama mkwe wangu. Tulifika pale nikamwambia mama ya kutoa ushirikiano wote. Kwa hiyo tukaamua kwenda polisi. Kwa hiyo tulivyoenda polisi, tulivyoambia polisi wao wakasema tu, nyinyi nendeni wewe baba mazali ameshatokea hiyo, basi wewe shukuru Mungu, wewe ukae tu ulee mtoto wako. Afadhali ya hivyo alivyokuachia watoto bado wazima, kama angewanyonga ingekuwaje? Ilikuwa haina jinsi. Kwa hiyo kaa lea watoto wako. Kwa hiyo yule mdogo wangu alipochukua jukumu wa kuniletea mimi watoto, lakini nikamwambia kwamba unavyoleta kwangu mimi sina huduma wote wa kuwasaidia watoto kwa sababu mwenyewe afya yangu sio mzuri. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Sina mengi ya kueleza, lakini watoto wao wanahitaji msaada. Na nitashukuru sana endapo kama wananchi na baadhi ya Watanzania wangejitokeza kunisaidia kuhudumia watoto, ningeshukuru sana.
Bi Saida Mohamed ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Madale, Manispaa Kinondoni, jijini Dar es Salaam, naye anaeleza tukio hilo.
Naitwa Saida Mohamed, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Madale. Kwa kweli kuna changamoto ya watoto wawili wa mapacha walitelekezwa na mama yao akaachiwa baba yao, lakini huyo baba naye pia hana uwezo.
Na kwa sasa huyo baba mwenyewe pia hakai nao hao watoto, kuna mtu anawalea na mtu mwenyewe anayewalea hana uwezo wowote. Mimi nimejitahidi kiasi cha uwezo wangu, lakini peke yangu sitaweza. Watoto wanahitaji lishe, watoto wanahitaji maziwa, wanahitaji nguo, wanahitaji pampers, yani vitu vingi wanahitaji hawa watoto. Sabuni, mimi najitahidi, lakini imefika mahali sasa naona hata peke yangu sitaweza. Naomba sana kupitia, nadhani chombo chetu hiki ni chombo sikivu, ni chombo ambacho kinasaidia watu wengi sana. Tupate msaada kwa ajili ya huyu mama ambaye analea hawa watoto, hawa watoto wapate huo msaada. Naomba atakayeguswa yoyote basi apitie kwa ajili ya watoto hao. Kwanza ni wagonjwa, ni wagonjwa, yani ngozi yao haiko sawa, wameshazoofika. Kwa kweli mimi nahitaji sana msaada, asaidiwe huyu mama na hawa watoto ambaye anawalea.
Familia hiyo inaomba msaada wa lishe, maziwa kwa afya, kwani watoto hao wanaonekana kudhoofu siku hadi siku kutokana na kukosa lishe na kuingia kwenye hatari ya magonjwa nyemelezi. Hivyo kwa yeyote, taasisi, mashirika ya umma, wadau mbalimbali mwenye kuhitaji kuwafikia au kutoa msaada awasiliane na uongozi wa Mutabuzi TV kwa namba ifuatayo: 0757 73 54 02. Narudia kwa namba 0757 73 54 02. Wote tunahitaji kutoa msaada.
Na mimi hali yangu ndo hivyo, sina uwezo wa kuwalisha hawa chakula kamilifu. Walikuwa bado wadogo, wanahitaji maziwa, lishe. Kwa ndo hilo tu.
Sina mengi la kueleza, lakini watoto wao wanahitaji msaada.
Naomba sana, nadhani chombo chetu hiki ni chombo sikivu, ni chombo ambacho kinasaidia watu wengi sana. Ni tupate msaada kwa ajili ya huyu mama ambaye analea hawa watoto, hawa watoto wapate huo msaada.